بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na wafuatiliaji wote wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiangalia fani ya sunna na hadithi, tukiwa katika mada za kidato cha tatu. Katika kipindi kilichopita tuliangalia mada mbili ambazo ni mada ya kuthibiti kwa hadithi au kwa lugha nyingine kukubalika kwa hadithi, lakini wakati huo huo tukaangalia mada ya pili ambayo ni kuonesha udhaifu wa hoja za wale ambao wanakanusha juu ya swala zima la hadithi. Kipindi cha leo tutaangalia juu ya mafunzo ya hadithi zilizochaguliwa ambazo kwa kawaida kila kidato zimechaguliwa hadithi 10, kila mbili zikiangalia jambo moja. Leo katika kipindi hiki tutatazama pia hadithi hizo 10. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika hizo hadithi 10 ambazo zimechaguliwa zitakuwa zinaangalia mambo makuu matano. Hadithi mbili za mwanzo zitatazama juu ya msisitizo wa kutenda mema mwisho wa umri wa mtu. Jambo la pili au kundi la pili la ambalo tutaangalia ni juu ya swala zima la kudumu na amali njema, kudumu na vitendo vizuri. Jambo la tatu tutakalolitazama ni kuwafanyia wema wazazi na kuunga kizazi, yani kuunga undugu. Jambo la nne tutakalolitazama ni ukinaifu na kujizuilia kuombaomba. Na jambo la tano tutakalolitazama ni ukarimu na kutoa katika njia za kheri. Hebu twende moja kwa moja katika hadithi zinazosisitizia juu ya kutenda kheri mwisho wa umri. Hadithi ya kwanza ni ile ambayo imesimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha akisema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali swala yoyote baada ya kuteremka sura hii idha jaa nasrullahi wal fathu, yani surati Nasr sura ya 110, ila alikuwa akisema subhanaka rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam subhanaka rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli, yani maana yake kutakasika ni kwako Mola wetu na shukurani, e Mola nisamehe. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Bukhari pamoja na Muslim. Hadithi ya pili inayosisitiza kutenda kheri mwisho wa umri ni ile iliyosimuliwa na Jabir radhiallahu anhu aliposimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila mja atafufuliwa katika hali aliyofia. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Muslim. Sasa hadithi hizi mbili zinatupa mafunzo. Mafunzo yenyewe ni haya. Jambo la kwanza, mtu azidishe kutenda wema pindi anapokaribia kufa, kama ambavyo tunaona Surat Nasr kwamba pindi unapowaona watu wanaingia makundi makundi katika dini, basi mtakase Mola wako na muombe msamaha Mola wako. Maana yake zidisha ukaribu pamoja na kujitahidi kutenda mema kwa ajili ya Mola wako, ili utakapofikia umri wako umekwisha, ufe hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anakuridhia. Kwa hiyo moja ya dalili ya kufikia kifo ni umri mkubwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa na umri mkubwa azingatie mafunzo yanayohusiana na Surat Nasr. Funzo la pili ni kwamba mja ajitahidi kuwa karibu na Allah kila wakati, ili hata kama umauti utamfikia ghafla, afe katika hali ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ambalo tunajifunza kutokana na hadithi hizi mbili ni kuwa Muislamu ajiepushe na mambo maovu nyakati zote, hasa nyakati za mwisho za umri wake. Jambo la nne, tukithirishe kuomba dua. Tukithirishe kuomba dua. Ziko dua nyingi, lakini hapa tutaongeza dua moja kwa ajili ya Faida. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha, Allahumma man ahayaitahu minna fa ahyaihi ala alislam wa man tawaffatahi minna fatawaffahu ala aliman, kwamba ewe Allah, yeyote yule miongoni mwetu utakayemwezesha kuishi mjalie aishi Kiislamu, na yeyote yule miongoni mwetu utakayemfisha mjalie afe na imani, yani afe hali ya kuwa ana shahada. Hayo ni mafunzo yanayotokana na hadithi mbili za mwanzo. Hebu tuangalie kundi la pili la hadithi mbili ambazo ni kudumu na amali njema. Swala zima la kudumu na amali njema ni amri ya Mwenyezi Mungu kama ilivyoainishwa katika sura ya 15 aya 99, pale Mwenyezi Mungu anaposema, na muabudu Mola wako mpaka ukufikie hiyo yakini, yani mpaka ikufikie hiyo yakini, yani mauti. Sasa haya yameshereheshwa katika hadithi zifuatazo, hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni Aisha radhiallahu anha amesema, amali iliyokuwa ikipendeza mno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile aliyodumu nayo mwenye kufanya, kwamba amali yoyote ikipendeza mno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile anayodumu nayo mwenye kuifanya. Kwa mtu akifanya amali njema ambayo anadumu nayo, basi hiyo inapendeza sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hadithi iliyosimuliwa katika kitabu cha Bukhari na kitabu cha Muslim. Lakini hadithi nyingine ya pili katika kudumu na amali njema ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah bin Amri bin Al-As radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, Abdullah, usiwe kama fulani, alikuwa akiswali usiku na akaacha kuswali usiku. Yaani maana yake alikuwa hafanyi vitu mfululizo. Hadithi hii nayo imesimuliwa katika kitabu cha Sahihi Bukhari na vile vile katika kitabu cha Sahihi Muslim. Sasa ni yapi mafunzo kutokana na hadithi hizi mbili? Jambo la kwanza, tunajifunza kuwa kufanya amali njema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo lengo la kuumbwa mwanadamu, na ubora wa binadamu unatokana na kutekeleza hilo. Kinyume chake kushushwa na kufeli daraja, kama ambavyo kumebainishwa katika sura ya 95 aya ya 4 kwamba hakika tumemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora, kisha tukamrejesha chini kuliko walio chini. Funzo la pili tunalojifunza katika hadithi hizi kwamba ukifanya wema ujira wake hauishi, kwamba ukifanya jambo jema ubora wake unaendelea, na hivyo usikatishe ile jambo unalolifanya, udumu nalo. Na jambo la tatu ni kwamba ni bora kufanya amali ndogo ukadumu nayo kuliko kubwa mara mukaacha na mara unafanya. Hiyo hapana, haileti picha nzuri. Bora fanya jambo dogo lakini ukadumu nalo katika uhai wako wote kuliko kufanya jambo moja kubwa mara moja alafu baada ya hapo unaacha. Hiyo itakuwa si jambo zuri. Kwa hiyo ni mafunzo yanayotokana na hadithi ya kundi la pili ambalo ni kutokana na kufanya amali njema. Jambo la tatu ni kuwafanyia wema wazazi na kuunga kizazi, yani kuunga undugu. Katika Qur'ani sura ya 4 aya 36 na sura ya 29 aya ya 8 na sura ya 17 aya 23 hadi 24 zinasisitiza swala zima la kuwafanyia wema wazazi na kuunga kiundugu. Lakini katika hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu amesimulia kwamba nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amali gani inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajibu ni kuswali kwa wakati wake. Nikamuuliza tena kisha amali gani? Akajibu ni kuwafanyia ihsani wazazi. Nikamuuliza tena kisha amali gani? Akajibu ni kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni hadithi iliyosimuliwa na Bukhari na vile vile na Imam Muslim. Kwa hiyo katika hadithi hii tunaona swala zima la kufanya jambo jema imeletwa baada ya kufuata swala kwa wakati wake. Anasema, narudia tena ya hadithi, Abdullah bin Mas'ud amesema alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amali gani inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajibu ni kuswali kwa wakati wake. Akamuuliza tena ni kisha baada hapo ni amali gani? Akamjibu ni kuwafanyia ihsani wazazi. Kisha akamuuliza tena ni amali gani? Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya sita ambayo ni ya pili kwenye hili kundi ni hadithi ya Abu Ayyub bin Zaid al-Ansari.
ambaye radhiallahu anhu amesimulia kuwa mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nieleze amali itakayoniingiza peponi na kuniepusha na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwabudu Allah wala usimshirikishe na chochote, usimamishe swala na utoe zaka na uunge undugu. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Bukhari na Muslim. Mafunzo kutokana na hadithi hizi mbili ni nini? Ya kwanza, tunajifunza kuwa kuwafanyia ihsani wazazi ni amali njema ya hali ya juu kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tunajifunza kuwa kuasi wazazi ni jambo baya na madhambi yake ni makubwa. Na jambo la tatu, tunajifunza kuwa tusiwatii wazazi wanapotuamrisha jambo lililokuwa kinyume na Uislamu na kuwafanyia wema ndugu na jamaa wa karibu. Anas radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anayependa akunjuliwe riziki yake na arefushwe maisha yake, basi aunge kizazi chake, yani aunge undugu. Maneno haya yameelezwa na Bukhari na Muslim kwamba ukifanya haya basi Mwenyezi Mungu ataridhika nawe. Kundi la nne la hadithi ambazo za mafunzo ambayo tunapata kutokana na hadithi ni ukinaifu na kujizuia kuombaomba. Na hii inatupelekea moja kwa moja katika hadithi mbili zifuatazo. Hadithi ya kwanza ni hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajiri si kuwa na mali nyingi, lakini utajiri ni utajiri wa nafsi. Hii ni hadithi iliyoko katika kitabu cha Bukhari na vile vile katika kitabu cha Muslim. Hadithi nyingine ile inasema Abdullah bin Umar radhiallahu anhu amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu ataendelea kuomba mpaka aje akutane na Allah siku ya Kiyama, ili hali hana kinofu cha nyama usoni mwake. Hadithi hiyo nayo imesimuliwa na Bukhari pamoja na Muslim. Hebu tuangalie mafunzo ya hadithi hizi mbili. Jambo la kwanza, tunajifunza kwamba mtu anaweza kuwa na mali nyingi lakini akawa bakhili katika nafsi yake, hivyo mali hiyo isiweze kumnufaisha yeye wala kuwanufaisha watu wengine. Jambo jingine tunajifunza kwamba nafsi tajiri ni ile inayompelekea mja kutosheka na chochote alichochuma baada ya kufanya juhudi kwa kadiri alivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kujizuia kutamani vya watu wengine na pia kujizuia kuombaomba. Jambo la tatu tunalojifunza katika hadithi hizi ni kwamba kuomba kunaruhusiwa tu kwa dharura kubwa. Sio kila wakati wewe kazi yako ni kuomba, unaonekana kwenye vijiwe unaomba na kadhalika. Hebu tuangalie fungu la mwisho la tano katika hivi hadithi zilizochaguliwa za kidato cha tatu. Jambo lenyewe ni ukarimu na kutoa katika njia za kheri. Hadithi ifuatayo inatuthibitishia juu ya hili kwamba Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna kuonewa wivu ila watu wawili, mtu aliyepewa mali na Allah akaitumia katika kutoa katika haki, na mtu aliyepewa hekima na Allah akawa na hukumu kwayo na anaifundisha. Hii nayo ni hadithi iliyosimuliwa na Bukhari na Muslim. Na hadithi ya mwisho, hadithi ya 10 ambayo inakamilisha ili fungu la tano la ukarimu na kutoa katika njia za kheri, ni hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye amesimulia kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kutoa sadaka hakupunguzi mali. Allah hamzidishii mja msamaha ila humpa utukufu, na yeyote anayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah anamtukuza. Hiyo ni hadithi iliyosimuliwa na Muslim. Sasa tukitazama mafunzo kwa muhtasari, tunaona kwanza, katika Uislamu hairuhusiwi kumwonea mtu wivu au kutamani chochote mtu alichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wivu umeruhusiwa kwa watu wawili tu. Wa kwanza ni aliyeruzukiwa mali na akaitoa kwa ajili ya Allah. Ya pili, aliyeruzukiwa elimu akaitumia katika kuwafundisha na kuwanufaisha watu wengine. Jambo la pili ambalo tunajifunza ni kwamba mtu akitoa sadaka kwa ikhlasi huzidishiwa hapa duniani na huko akhera, kama ilivyobainishwa katika Qur'ani pia sura 34 aya 39 na kadhalika. Na jambo la tatu tunajifunza kwamba kuifanyia amali ubakhili haiongezeki bali hupungua. Na jambo la mwisho tunajifunza kuwa utukufu haupatikani kwa kunyenyekea watu, bali hupatikana kwa kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, hakika aheshimiwa sana miongoni mwenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule amchaye Allah zaidi katika ninyi. Hakika Allah ni mjuzi na mwenye habari, kama ilivyobainishwa katika sura ya 49 Aya ya 13. Hadi kipindi kijacho tutakapoweza kuangazia vipindi vingine vya sunna na hadithi katika yale yaliyotayarishwa kidato cha 4. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.